Uombe kwa ajili ya baraka ndani ya ibada na neema ya Mungu inayofurika. Mungu azidi kutawala, shetani asipate nafasi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba uliyekaa mahali pa juu sana palipoinuka, watoto wako tuko hemani mwako asubuhi hii. Tunaalika uwepo wako katika ibada hii. Tunaalika Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwema, akatuongoze, akatufundishe. Tunaenda kujifunza. Tuombe akafungue mioyo yetu ili kile ambacho tunaenda kujifunza kipate kibali ndani ya mioyo yetu. Tuombe ukaiandae ibada hii, ukaitawale mwenyewe ili kila mmoja aliyepo mahali hapa asitoke bure. Uwepo wako uwe ni kinga yetu. Njoo kwetu, kaa kwetu, ili kila mmoja aondoke na kile ambacho anaenda kujifunza. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.
Amen. Makofi tena kwa Bwana. Tukae wapendwa, tukae wapendwa. Asante mtumishi wa Mungu, asante kwa uwepo wa Bwana kwa majira haya, lakini tuendelee na ibada. Tusikie tena wimbo kutoka Warriors Choir. Baada ya wimbo tutasikiliza matangazo kutoka ofisi ya
Mtakatifu sura ile ya 26, sura ya 26 mstari wa 48 hadi 49. Injili ya Mathayo Mtakatifu 26 mstari ule wa 48 na 49. Aliyefika naomba tusomee hapo.
Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Amen.
Kabla hujakaa tumalizie hapo waraka wa Korinto wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 20.
Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Neno linasema, ndugu wote wawasalimu, salimianeni kwa busu takatifu.
Amen.
Amen.
Asante sana. Kwa busu takatifu. Tunataka kuangalia busu. Imeandikwa kwenye Biblia na leo tujifunze kuhusu busu. Mtume Paulo anaambia tusalimiane kwa busu takatifu. Lakini pale Yuda tunamuona anambusu Yesu. Amewapa ishara maadui kwamba nitakayembusu ndio mumkamate. Hebu tuangalie busu hiyo katika nyakati za Biblia ilikuwa inasimamia nini sana? Nyakati za Biblia busu ilikuwa ni ishara au alama ya upendo. Busu ilikuwa ni alama au ishara ya amani, au ilikuwa ni ishara ya kutakiana heri na baraka. Pengine ilisimama kama salamu ya upendo. Huku sisi weusi si nyingi sana salamu za busu naziona, lakini si nyingi sana. Lakini wenzetu weupe wana salamu nyingi sana za kutumia busu, wanasimamia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unamsalimiaje rafiki yako, sijui wewe unamsalimiaje mzazi wako, sijui wewe unamsalimiaje ndugu yako, mimi sijui. Lakini tunaangalia busu hii iliyosimama hapa hasa kwa Yuda. Yuda anaenda kumbusu Yesu Kristo, anambusu Yesu Kristo akiashiria kwamba kuna amani, akiashiria kwamba kuna upendo, akiashiria kwamba mimi na yeye tu ushirika. Watu wengine wasiweze kushtuka kwamba kwa nini anambusu, kwa sababu ilikuwa inaonyesha amani, ilikuwa inaonyesha upendo. Sijui wewe umepigwa busu ngapi mpaka sasa hivi. Si tunazijua busu jameni. Mimi nikitoka huko na huko na huko na huko, nikifika kwa mama Isaka bwana napiga busu. Tena la nguvu. Napiga busu. Lakini busu langu ni tofauti na la Yuda. Busu la Yuda lilibeba usaliti. Busu la Yuda lilibeba mauti. Kila namna ya ubaya busu la Yuda lilibeba. Sijui ni busu ngapi wewe umepigwa, sijui busu unazowapiga wenzio zimebeba nini ndani yake. Zimebeba nini ndani yake? Inawezekana mbele za watu tukakuona ni busu takatifu, tukakuona ni busu ya upendo, lakini ndani yake na usaliti. Kwa tunaweza kuangalia busu hii ni busu ya namna gani? Tunaangalia usaliti, tunaangalia na busu ile ilikuwa imebeba nini? Usaliti na mauti. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Wakristo tulio wengi.
Wakristo wa sasa usoni tunaonekana wema, tukionyesha tabasamu letu, tunampenda Yesu. Tukivaa suti zetu tunaambia kweli huyu ni mtumishi wa Mungu, anakwenda kanisani, lakini ndani tumebeba usaliti. Tunamsaliti Yesu Kristo. Tunamsaliti Yesu Kristo aliyekuja kutukomboa. Tunamsaliti. Unamsaliti ndugu yako, unawasaliti wazazi wako kwa tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo anaambia salimianeni kwa busu takatifu. Tunatakiwa busu letu liwe takatifu, lakini sisi tunamsaliti Yesu Kristo. Kitu gani kinaashiria kwamba sisi tunamsaliti Yesu Kristo? Ni maisha tunayoyaishi, si ya maisha ya kumpendeza Yesu Kristo, ni maisha ya kumsaliti. Ulipobatizwa ukamkiri Yesu Kristo, ukasema namkataa shetani, hiyo ilikuwa inaonyesha busu la kumpenda Yesu. Ulienda mbele za Yesu ukasema nakupenda Baba, nakupenda kweli kweli. Lakini maisha tunayoishi sasa hivi tunamsaliti tena Yesu Kristo. Hatuko tofauti na Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamsaliti Yesu Kristo kwa sababu kule kukiri kwetu hatukuonyeshi, kule kusema Yesu tunampenda hatukuonyeshi, lakini watu wametumia kama ni stahili. Mimi nene natoka ushirika fulani, nampenda Yesu. Fuatilia maisha yake, anamkana Yesu, lakini machoni na mavazi yake yanaonyesha kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu, kumbe si mwanafunzi wa Yesu, Yuda wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Yuda haukuwa wa kweli. Kama leo yupo anayefanana na Yuda, atubu.